My uncle anaona mbali, my uncle ana future, my uncle ananisitiri, nikiba yani sikamatwi, anaweza kunifichia siri, mapolisi hawanipati, mtaani fula mikikiri, watu hawana amani. Oh, my uncle. My uncle.
Ah, dada, kusema kweli mimi kwenda nyumbani sasa hivi sio kweli. Kutokana na safari yako ya muda mfupi unazurulisha kwa siku ya leo, nishaanza kuzoea mji. Unaonaje? Kwa hiyo hapo naomba tu wewe uende, acha mimi niende na mambo yangu nikazurure vizuri, mimi nitarudi mida saa 10 au saa 12 jioni. Unaonaje?
Wewe usinichanganye. Tumetoka vizuri hapo, tunaenda nyumbani. Ah, tena unaanza. Oh, niende peke yangu. Kwa nini? Wewe unaenda wapi?
Eh, mbona ni mabwaku? Yaani wewe dada unataka kunichunga kama mbuzi, si ndio? Sikiza nikwambie. Wewe tu nenda zako nyumbani, sawa? Eh? Mimi hapa nitajua ninachofanya. Kwa sababu mimi mwenyewe huu mji nishatokea kujua ghafla kwa siku ya leo, siku hii moja. Wewe nenda.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Huku watu wanabebwa. Sio, unanielewa? Wanabebwa. Wewe umetoka kijijini siku mbili tu hizi, unataka kujifanya wewe wa mjini. Huku mjini huku sio kijijini. Utabebwa huko nipate hasara. Sijui nitaenda kusema nini mimi nyumbani huko nitakapokwenda kuitwa huko.
Sikiliza. Unajua mambo ya mitandaoni mambo ya kipuuzi.
Ugaigai.
Unajua watu vitu vya maana hawavipendi.
Ndio.
Yaani ule ugaigai ujinga ujinga ndio watu wanakumbaya njiani wanafurahi. Sema nisikilize mwanangu. Ujue mkaa bure sio sawa na mtembea Hiyo wahenga walisema hiyo.
bure. Ndio.
Hapo kicheke sasa hivi mishale
imesepa.
Sasa tufanye kitu kimoja. Hapa tunadondoka ndichi hapo mtaa wa pili.
Ndio.
Kolo yote ambayo anajipendekeza kwenye 18 zetu tunang'ata. Sio mimeno ni njino. Alafu tunapita zetu. Chochote tunachotoka nacho ndio chetu hicho, ndo halali yetu. Unisoma askari wangu?
Ndio.
Hamna kupoteza nyakati hivi. Au unasemaje?
Dada, hivi ushakupokea simu yoyote kutoka nyumbani? Huko kijijini ushakupokea simu au nishakukwambia chochote? Sasa ngoja nikwambie. Hii ni story fupi ya Mr. Chimbinga. Mimi nishakufumaniwa. Mimi nilifumaniwa na mke wa mtu. Tena nakumbuka huyo jamaa alikuja na watu watatu hawa na yeye alikuwa wanne. Umeona? Kwa hiyo yani mwisho wa siku aliniambia nichague vitu viwili hivi. Nife au waninaniu. Dada, mi noma we. Mpaka sasa hivi nipo hai. Achana mimi kabisa. Haya ni mabwaku.
Babu wako ujisemeaga mwenyewe. Umefanyeje? Kwa hiyo wewe umebakwa, si ndio? Sasa wewe unafikiri kubakwa kwa kijijini ndo sana mjini? Unajifanya wewe unajua sana, si ndio? Tunaondoka nyumbani hatuondoke? Haya, mimi naondoka zangu. Sasa kuwa makini, watakunani tena. Shauri yako.
We dada, usiwe na shida na mimi. Mimi naitwa Chimbinga Chimbingi la mtoto wa dadangu. Mpaka leo nipo hai. Mi noma eh. Haya ni mabwaku.
Sema kwanza sasa mwanangu Diba. Yaani kabla kwanza unajua ya kulivamia jetu, kwanza tulisome kwanza. Unajua mijitu mingine minyongo maisha ya kweli.
Ndio.
Tunalivamia jitu hapo kumbe nyongo mwanangu, mwisho wa siku tena Mungu ibariki zinaanza kulia. Si unajua nyimbo za taifa mwanangu. Oya mimi naogopa mwanangu maisha ya kweli kwa sababu nakujua mwanangu. Unaweza ukashangaa mbio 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 mbio. Mwisho wa siku mwanangu mara sikuoni. Si unajua zile kubaba bake na kujua mwanangu Diba. Uchelewe kuyayuka mwanangu mbele ya macho yangu nishakushuhudia mwanangu.
Ah. Shaanza stori zako za witch doctor sijui nini.
Sikiliza, hiyo uhakika imeisha.
Au
Hayo masuala ya nyimbo ya taifa achana na hayo. Alafu nyimbo ya taifa fresh tu.
Au
Unasema mwanajeshi kafia kazini.
Ah, ajali kazini.
Eh, ajali kazini. Unataka mwanajeshi hapo ufia wapi? Ndio maana ambiwa nzi akifia kwenye kidonda.
Baridi kama yayo hayo sasa. Inakuwaje babu? Sura ya 8 mpaka ya 9 nasema sura ya wauni nasema. Inasemaje sura ya wauni? Saula kila ulichokuwa nacho. Kila ulichokuwa nacho kilo mbaya.
Sikiliza, nenda waambie hii hapa ndo hatuchambi hatukonyezi. Alafu waambie tena hakuna kushindana na baba yako. Baba yako ni baba yako tu, kubabako. Potea, potea, potea.
Sasa umo kwenye shati kwenye nani yangu hiyo? Ah, shachanganyikiwa. Kwenye hiyo swali yangu na 20,000.
Njoo geto uchukue.
Haya ndugu zangu. Hawachambi, hawakonyezi.
My uncle, my uncle, my uncle anaona mbali. My uncle ana future, my uncle ananisitiri. Nikiba yani sikamatwi, anaweza kunifichia siri. Mapolisi hawanipati, mtaani fulu mikikiri, watu hawana amani. Oh, my uncle, my uncle, my uncle, naweza fanya chochote, naweza kuiba popote, naweza pita popote bila kufanywa chochote. Oh, my uncle, my uncle, naweza fanya chochote.
Aya, umepatwa na nini tena?
Dada, kuna ile nyimbo inasema karibu mjini, karibu mjini Kikuko, sijui na nini timamu. Dada, nitakuja kukwambia nini kimenitokea. Subiri kwanza, nitakwambia.
Nilikwambia. Kwani lakini usikii? Si nilikwambia tuondoke nyumbani, umeng'ang'ania wewe unaenda kuangalia mji. Eh? Sasa kiko wapi ulichokipata hapo?
Dada, wewe acha. Yaani kilichonitokea kwa ile hali niliyokuwa nayo pale, ungesikia taarifa habari.
Kwa sababu ilifika stage mpaka nikawakamata nikawachinja hivi. Nikasema kama nyewe mnataka amani, sikieni, chukueni suruali yangu, chukua na koti langu. Niacheni mimi niondoke, nitakuja kuwaua. Wakaniacha.
Au ndio wamekunani huko?
Sio kwamba wameninaniu. Wale kwenye lile varangati nakumbuka, sio nakumbuka kwamba walikuwa wawili. Mwingine ana kijicho. Umeona? Alafu mwingine ana milasalasta hivi. Nani huyu? Sasa yule wa kijicho akaniambia kwamba wao hawafanyaje? Hawachambi, hawakonyezi. Sawa. Yule kijicho sawa hawezi kukonyeza. Hapo kwenye kuchamba hapo ndo kanichanganya. Kwamba je, wakiwa wanakunya hawachambi au wakialisha wachambi? Ah. Dar es Salaam la. Kumbe wauni wakinya wachambi. Ah, mbona mambo yako? Haya.
Sasa hao sichambi ndio hao waliomfanya na shemeji yako. Sio shemeji yako, tulikuwa na ugomvi kidogo tu. Nikamwambieje? Acha hela hizo ndani, kakusanya zote, anataka kuondoka nazo. Acha asikie, akaondoka. Kuondoka huko tena karudi na kiboksa naye hivyo hivyo, msuli wote kabeba kichwani. Nikamuuliza naye, huyo usichambe wenu usikonyeze. Na we nilikwambia pale twende nyumbani usikii, twende nyumbani usikii. Sasa angalia ulichokipata. Sasa umekuja na boxer na wewe kama shemeji yako. Ah, una kila kweli. Tuondoke, nyanyuka tuondoke nyumbani.
Ah, tangulia.
Tuondoke.
Tangulia.
Sasa kapo hapo akufuate tena hapo.
Ah. Yaani wala wana bahati. Wana bahati kubwa.
Wadiba, ndugu yangu sio poa. Ile mishindo mwanangu tuliigonga, ile mishindo sio poa mwanangu. Maisha ukweli unajua. Kwa tumeshindili mwanangu. Tumeshindili shindili. Sema ndo hivyo kiupagani upagani mwanangu. Ila sema sana nini cha kuzingatia? Umeona ule mtonyo tuliopiga jana ule? Ule mtonyo wa mwisho. Ule mwanangu inabidi tuweke banka sasa. Ushaelewa? Na mission ya ambayo tunaenda kupiga leo, mission ya leo sasa. Ushanielewa? Hii ya leo sasa ndio tutajua tunafanya vipengele gani.
Hapo nimekupata. Ina maana sasa hivi tunaweka akiba kwanza. Au vipi?
Ndio.
Alafu baadaye ndo tunasonga mbele.
Ndio.
Lakini wewe si nilikwambia jana.
Ndio.
Mtembea bure tofauti na kabule.
Mkabule. Ndio, ndio.
Tuondoke tufanye mission kwa sababu ya future yetu mbele.
Sawa, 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 nimekusoma. Nimekusoma. Wewe si una akili mingi. Tatizo wewe kijicho una akili mingi. Unaona?
Mimi si mtu wa chambi atukonyezi waga sifeli.
Ndio.
Nikinyosha nimenyosha hivi.
Ndio.
Mdogo mdogo.
Nzuri. Nzuri. Sema sana kipengele kingine mwanangu, eh. Yaani kwenye maisha ya uhalisia ina maana kwamba vipindi vyetu vya leo lazima tuviseti tujue tunafanyeje. Ushanielewa? Ya tusikurupuke tu kama tunakurupuka, unajua maisha yenyewe yalivyo yako vipi. Ushanielewa zile? Alafu sasa mbona kama umesizi mwanangu, sikuelewi elewi. Wewe Madiba.
Bali ya wangu sikupingi. Nikufungukie tu. Oya, katika pita pita zangu mtaani nikakutana na gashi mmoja, sielewi ule gashi ilikuwaje from nowhere, ile kikumbo T. Mtoto huyu hapa kaja kwenye mfumo. Mtoto kanitolea jicho, jicho linalegea hili hapa. Hi, namkazia dogo aogopi, hii aniogopi, mtoto ananitolea macho tu, nikasema mtume, huyo ndo anafaa kuwa mama mtu. Oya, moyo ukaenda mbio popo. Kama Messi anakimbia katika 18 ile kushinda goli. Unajua mchezaji mpira akiwa speed kwenye uwanjani pale. Speed zinakuwa vina mimi moyo unaenda hivyo pu pu pu. Angalia mtoto, mbona mtoto aniogopi? Oya, mtoto naye kanielewa. Nikampa kipochi chake. Oya, yule mtoto kama kaniloga.
Madiba ndugu yangu, maisha ya uhalisia sasa hivi, wanawake weka pembeni. Wanawake wa nini kwenye kazi zetu kaka?
Utampa wakati mgumu mjomba wako nyumbani. Wengine manyanyaso tu, watatunyanyasia. Unaona sawa kabisa kwamba sasa hivi unafikiria mwanamke. Mimi naongea na wewe nakupa plani za maisha yetu sisi yaende vipi, unanipigia stori za wanawake. Si ndio? Unanipigia masuala ya wanawake. Ina maana wewe akili yako imezongwa na mapenzi sasa hivi, si ndio? Slogan yetu naisahau kwamba hatuchambi.
Hatukonyezi.
Sasa kwa nini unataka kukonyeza sasa?
Sema hapo nitakuwa na feli hapo. Kana kuangusha eh.
Yao.